Hofu yetu sisi kama chama kikuu, kukiwa na wanunuzi holela ambao hawapo kisheria, kilimo chetu ni kilimo cha mkataba, basi wakulima watakimbizia tumbaku kwa sababu si wanaenda kununua ambapo hawakati deni lolote. Vyama vingi vitalaza madeni. Tusipolipigia kelele mapema, tumbaku zitapotea na watu watalaza madeni. Kama tutaruhusu soko litafanyika, basi tutegemee kwamba vyama vitashindwa kulipa madeni benki. Ili tuamini tusiamini, ndivyo itakavyokuwa tukiruhusu. Lakini pia tutegemee kwamba sasa ndio kufa kwa vyama vyetu Chunya. Kwa hiyo tumeomba hili soko lisifanyike. Wale wanatuambia kwamba eti wametumwa na uongozi kutoka juu kuja kununua tumbaku. Sisi ndicho kimetushtua, hatuna taarifa hizo. Tatu, CHTCU inapendekeza kwa tumbaku hizo zisinunuliwe kwa utaratibu uliopangwa katika kampuni ya Ami Holding Limited. Pia inaomba ikiwezekana tuiombe mahakama itoe zuio ili tumbaku hizo zisinunuliwe. Yaani tuende mahakamani tuiombe mahakama izuie zile tumbaku zisinunuliwe mpaka suluhu itakapopatikana. Nani kawaambia hizo tumbaku wazikusanye pale, na kwa mikataba ipi na kwa utaratibu upi? Sisi Chunya tuna utaratibu wa mikataba ya kampuni na vyama vya msingi na mabenki. Leo tumbaku kampuni nyingine yes, ndio. Sasa tunashangaa watu wanakuja kusema mimi nimetumwa na Ami. Tunajiuliza, yawezekana ni wanunuzi wahuni tu wa mitaani na wanaichafua hiyo kampuni, ambayo kampuni inakuja kwa nia njema tu, ila wameamua kuichafua kwa maneno hayo. Sisi tunaiomba hiyo kampuni itekeleze kama ilivyokuwa imeomba, ilivyojinadi siku ile kwenye mkutano mbele ya mkuu wa mkoa, kwamba wao wamekuja kujitangaza kwa ajili ya msimu 22 23, tena wazingatie sheria kwa vyama atakavyovipata.
Hawa mabwana waliokuja kununua tumbaku wamekuja kinyemela kwa sababu ile godown wamesema eneo lile wanataka kuanzisha chama cha msingi. Sasa waliposema wanataka kuanzisha chama cha msingi, wakaamua sasa kuwaita watu waweke tumbaku kwenye godown yao. Chama cha msingi hakijasajiliwa bado, pale panaonekana bado ni majizi. Sasa kwa sababu godown iko chini ya serikali ya kijiji cha Rupa na viongozi wapo, zile tumbaku zisiuzwe. Kama wenye tumbaku wanazo, waitwe wote waonyeshe lisi walikonunua mbolea, wakanunua tumbaku, wakaleta tumbaku zile pale, kwa sababu zile tumbaku, ile mbolea inawezekana imetoka kwenye vyama ambavyo vilishakuwa na mkataba na mabenki.
Nimetoroshiwa mitumba zaidi ya mitumba 300, ila nilikuwa sina namna, sababu wanasema ni agizo la kutoka juu, na maagizo ambayo yalikuwa ameyatoa mkuu wa mkoa kwamba askari kata akiona mitumba inapita inabidi hawajibishwe, kwa nini ameruhusu mitumba iondoke. Lakini pia na vyombo vya ulinzi na usalama vingine vyote vilitolewa maagizo. Kila tulipopaza sauti kulalamika, ilionekana kwamba hii ni tamko la kutoka juu serikalini, ni lazima kile soko lifanyike kwa watu waliojitegemea. Lakini namna
Majengo AMCOS usiku wa kuamkia leo, walinzi wetu wamenusurika kwa kuvamiwa. Mlinzi amevamiwa usiku kwenye godauni na mtu aliyemvamia alikuwa na lengo la kumnyonga na alishaanza hizo hatua. Na yote hii ni kutokana na biashara iliyoshamili huko mtaani. Na kilichotokea kwamba mitumba hiyo inayokusanywa kwenda kwenye hilo godauni na ile hamasa wanayoipata na taarifa wanazozipata kwamba lile soko litakuwa ni nzuri zaidi na wanaweza wakalipwa ndani ya siku 3. Kwa hiyo yote inasababisha uhamasishaji wa matukio ya uhalifu kwenye vyama.
Kampuni ambayo inasemekana inakusanya tumbaku kama bodi ya tumbaku Chunya, hatuna taarifa nao moja kwa moja. Kama ni kuwasikia, tunawasikia tu kama ambavyo na ninyi mmekuwa mkiwasikia. Lakini pia kwenye mifumo yetu ya usajili Na mifumo ya utoaji leseni kwa upande wa Chunya, maana leseni za ununuzi wa tumbaku zinatoka kwenye kila wilaya. Hatuna leseni yoyote ambayo inaonyesha kuna kampuni mpya mbali na kampuni ya Premium yenye jukumu la kununua tumbaku katika mkoa wa kitumbaku wa Chunya. Taarifa kama bodi ya tumbaku, na tumefuatilia pia makao makuu, maana wao ndo wanaidhinisha leseni kutoka, lakini wametuhakikishia kwamba hiyo kampuni haijapewa leseni ya kuja kununua tumbaku Chunya.
Benki. Hiki kitendo tukiendelea kukiacha, athari itakuwa ni kwetu sisi benki kuto lipa ile mikopo yenu kwa kiwango cha 100%, lakini pia kwa nyinyi wanachama, kwa sababu tayari mifano tunayo katika mkoa wetu wa kitumbaku wa Chunya. Kuna vyama ambavyo vilifanya mambo kama haya ya kutorosha tumbaku na baadaye vikapotea. Tunacho chama cha Upendo kimekaa miaka mingi hakijalima, na athari kubwa tumeiona, na mpaka sasa hivi wakawa wanapambana kwa ajili ya kurudi tena kulima tumbaku. Kwa hiyo ni kutokana na changamoto kama hii. Chama kingine cha Songa Mbele kwa mkoa wa Songwe kule nao ni matatizo kama haya. Kwa hiyo na sisi inatuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Pesa ambazo tunazitoa si kwamba na sisi tunazitoa tu from nowhere. Na tunazitoa pesa ni za wateja wengine, tunawawezesha nyinyi, na lengo letu tuwakwamue na nyinyi kiuchumi. Kwa hiyo kwa hiki kitendo ambacho kinatokea sisi tunakikemea kwa 100% kisiendelee. Na
Lengo letu sisi ni wakulima wetu wapate kipato na wafanikiwe, wabadilishe maisha yao, wafanye shughuli za maendeleo. Kuwa na mnunuzi mmoja kwa muda mrefu inaweza ikawa haina tija kwa maana ya kuondoa ushindani. Kwa hiyo wanapokuwepo wanunuzi wengi inaleta tija kwa sababu watashindana na mwisho wa siku mkulima ndio atakayepata manufaa kwa sababu ya bei nzuri. Kwa hiyo kama kunakuwa na changamoto, unajua zao la tumbaku linakuwa na mambo mengi. Kama kunakuwa kuna changamoto tutaziona, tutazitatua, tutazitafutia ufumbuzi, lakini lengo lazima tu wananchi wetu wajue kwamba tunataka uwepo ushindani ambao mwisho wa siku utamnufaisha mkulima, lakini na taratibu zingine sasa zifuatwe, na uzuri zao hili linajielekeza lenyewe, halina mambo mengi sana, lakini lipo lina utaratibu wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.